Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C, wengi hupenda kumuita hivyo, pamoja na Miraji Athuman almaarufu kama Sheva Shevchenko ni viungo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamepewa programu maalum ili kurejesha makali yao pale ligi itakaporejea. Karibu sana popote pale ulipo, kwa msisitizo mkubwa hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujakwisha kufanya hivyo, lakini kubwa zaidi hakikisha pia unaendelea kuungana nasi moja kwa moja katika uchambuzi wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbukwe Clatous Chota Chama alichelewa kurejea nchini Tanzania ama kujiunga na wenzao. Walianza mazoezi tangu Mei 27 ambako naye alijiunga juzi kati tu, ambako ni kama ilikuwa June 7, alijiunga June 7, alitua nchini June 7 na kujiunga June 8 kwenye mazoezi, wakati wenzake akicheza michezo ya majaribio dhidi ya Transit Camp pamoja na KMC. Hii ni moja kati ya sababu zinazomfanya pia kupewa hiyo programu maalum, lakini Sheva anapewa programu maalum ya kufanya kipekee kutokana na kwamba ndio ametoka kwenye majeraha ambayo aliyapata kwa muda mrefu, wakati ilikuwa ni mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambako ndiko alipoondoka, lakini anarejea wakati tena Simba anakutana na Ruvu Shooting. Kwa hiyo wameamua kupewa programu maalum ambazo wanazifanya na zinasimamiwa na kocha wa viungo Ziran ambaye ameamua ama wameamua kufanya hivyo kutokana na kurejesha makali yao kabla hajaungana na wenzao katika kasi hiyo. Chama alikuwa Zambia mara baada ya ligi kusimamishwa kutokana na janga la virusi vya corona. Alirejea nchini Juni 7, huku Sheva yeye alikuwa nje ya uwanja tangu Disemba mwaka jana kutokana na kusumbuliwa na majeraha ya nyama. Kwenye mazoezi hayo ambayo Simba wanaendelea nayo kuyafanya ndani ya viwanja vya Simba Mo Arena, kocha wa viungo Adel Zrane alikuwa akiwasimamia kufanya mazoezi hayo wakitumia kiwanja cha nyasi bandia, huku mazoezi mengine yakifanyikia uwanja wa nyasi asilia. Lakini programu ya kwanza ambayo walitumia muda mrefu kufanya ilikuwa ni umiliki wa mpira, kisha likaja zoezi la kupiga pasi, na programu ya tatu ilikuwa ni kulenga shabaha. Mbali na programu hizo, pia walikuwa wakikimbia mbio fupi na kuruka koni pamoja na kucheza ama kuchezea mpira mara zote. Alionekana Chama katika mazoezi mbalimbali akiendelea kuonesha juhudi ya kutaka kurejea katika kiwango chake na kuungana na wenzake haraka iwezekanavyo kutokana na umuhimu wake ndani ya kikosi hicho ambacho kitacheza tarehe 14 siku ya Jumapili dhidi ya Ruvu Shooting katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia moja kati ya taarifa ambazo nadhani zitaweza kuwa na furaha ni pamoja na kocha Sven Vandenbroeck ambaye amefurahishwa na viwango vya wachezaji wanaoonyesha wakiwa ni mazoezini, hali inayompa pia matumaini ya kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi na FA, yani kombe la shirikisho la Azam. Lakini pia Sven Vandenbroeck amesema wachezaji wanaonyesha morali ya hali ya juu na kujitahidi kufuata maelekezo, huku kila mmoja akihitaji kupewa nafasi ya kuaminiwa, kitu ambacho pia kitampa wigo mpana wa kupambana na timu ikirejea mwishoni mwa juma. Sven ameongeza kuwa katika siku 4 zilizobaki kabla ya kukutana na Ruvu Shooting kutokana na mchezo huo, kwa maana kwamba sasa ni siku 3 kuanzia ligi, akiwa mazoezini atasisitiza katika mbinu zaidi kwa wachezaji pamoja na stamina. Nimeridhishwa sana na kiwango cha wachezaji wangu mazoezini, morali iko juu, wanajitahidi kufuata maelekezo tunayowapa kabla ya mechi yetu ya kwanza. Tutahakikisha kwamba tunajifunza zaidi mbinu za mchezo. Hayo ni maneno ya Sven Vandenbroeck kuhusu mechi mbili za kirafiki zilizochezwa juzi kwenye uwanja wa Simba Mo Arena. Kocha Sven amesema hakuangalia zaidi matokeo, badala yake ameangalia jinsi wachezaji waliofanikiwa kutimiza majukumu yao vizuri kwenye mechi za kirafiki. Binafsi ameangalia zaidi jinsi wachezaji walivyoweza kutimiza majukumu uwanjani. Matokeo ilikuwa ni jambo la pili ambalo nalo limenifurahisha zaidi. Akizungumza kuhusu hali ya kiungo Jonas Gerard Mkude ambaye alipata majeraha ya bega akiwa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC vijana Kino Boys, kocha Sven amesema hajui mpaka sasa atamkosa nyota huyo kwa muda gani, kwa kuwa pia anasubiri vipimo zaidi kutoka kwa daktari ili kujua ukubwa wa jeraha lilompata Jonas Gerard Mkude. Hali itakuwaje ni jambo la kulitazama, lakini uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba pia umetoa maelekezo Kwa mashabiki wake, kwa maana kwamba jinsi na utaratibu ambao watataka uweze kuchukuliwa kutokana na kile ambacho ni matamanio ya klabu kuweza kuona mashabiki pia wanabaki kuwa salama. Uongozi wa klabu hiyo umetaka mashabiki wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu zote zilizotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kwa ajili ya kujikinga na virusi vya ugonjwa wa corona. Kauli hiyo imetolewa na ofisa habari Haji Sunday Manara. Pamoja na mambo mengine, amesema ugonjwa wa corona bado upo, hivyo tahadhari zote zinapaswa kufuatwa kama ilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na kuanzia Jumapili hii katika mchezo unaofuata wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting na mengine yote inayosalia, mashabiki wote watakaojitokeza viwanjani lazima wanawe mikono. Niwatakie mashabiki wetu wahakikishe wanafuata taratibu zote zilizotolewa na Wizara ya Afya jinsia, lakini pia na jinsi pia kuweza kujikinga na ugonjwa wa corona. Wavae barakoa na wakiingia viwanjani wakae umbali wa mita 1 kutoka mtu na mtu, suala dogo ambalo sidhani kama kuna mtu atashindwa. Rais wetu John Pombe Magufuli anatupenda na ndiyo maana ametufungulia kuendelea na michezo. Kwa hiyo kama hatutafuata taratibu haitapendeza. Wanasimba ni wasikivu na wastaarabu, nina imani watafuata utaratibu huo. Yaani kauli ya Haji Sunday Manara wakati akieleza kinagubaga namna gani utaratibu ulivyokaa na mengine mbali mbali. Nadhani pia umepata taarifa hiyo kwa kina zaidi. Ni haki ukamsikiliza kocha Sven Vandenbroeck wakati akiweka bayana kuhusiana na hali ya Jonas Gerard Mkude, lakini nini ambacho binafsi walikitazama kunako mchezo wa kirafiki kuelekea kunako mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya Ruvu Shooting.
Good work ethic, that's one. Everyone is committed until now, and that's normal because everyone feels that they have a new chance. Sunday there are new choices to make, and then I want to see the same work ethic from everyone. And not because the coach makes a decision for one game that they have to be disappointed or stop working. No, even after Sunday, they have to show the same commitment and the same intensity than what we had the last 10 days. The build-up was good, so I was satisfied with the friendlies on Monday. Not about the result, because the result in friendlies, it has no value. But the way we played, everyone or almost everyone fit. So that means that we keep on going with a full squad and that we're on full strength. Now the last 4 days remaining, we will go more into details of the game to prepare tactical, because the last 10 days or the first 10 days of the restart was more on physical and technical. So now the last 4 days remaining is more on the tactical part.
For me, first match, I think to trust came, I see some new information. But for me, three central defenders, Pili, Wawa, and Tyrone, if I'm not wrong. And Tyrone will score one goal, Pili will set one goal. How do you see so far?
How could you see that game?
Yeah.
With COVID, nobody was allowed to come. No, that's a joke.
Yes.
Yes, we tried something different because a coach wants to or likes to have 2 or 3 systems that he can play. Don't look at the names, but it was more a tryout, and yes, in some positions. It was also to have everyone 90 minutes, because if I played 2 times in the same formation, then I had one central defender too much, and then he was not playing. So it was in 2 ways an advantage that one, everyone could play, and two, I could see a different formation that maybe can help us in the future when you need to push extra or you have to go for a result, then 3 in the back can help us. So that's why a coach sometimes use friendlies to take time to try out new things, and I think it went well.
Two competition, league and the Confederation, I think FA. How do you see Simba for this competition?
I only see Sunday, and that's Ruvu. Okay, everyone knows we're a lot of points ahead of our opponents. So our first target has to be taking the championship as quick as possible, and then we can concentrate even more on the cup. But the first target is to win on Sunday, Because we won friendlies, but friendlies, I told you, it has no value. First real test will be on Sunday. I think we are in a good way, but not for 90 minutes yet. I think no team can erase 2 months in 2 weeks. So we will need maybe the first two games to even higher up the level and the intensity in the games. But that's no excuse to win the game on Sunday. So that's our first real test, and that's where we will see where we are and how we will see the future.
What about the condition of Jonas?
That's a good question. I don't think we know it ourselves until now. We're still finding out. There were some tests done, but we're still in doubt what it will be and how long it will take. So I cannot give you a specific answer. I think you could see he was not here today. So that means he's still in trouble to train. And we cannot not predict when he will be back. First, we have to wait more results from hospital before I can give you a specific answer.